It's your boy Nelly Music. Your boy Nelly Music. Listen.
Mambo vipi ndugu jamaa na rafiki, ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu tools mbili, ambayo tool ya kwanza inaitwa Pen tool, tool ya pili inaitwa shape tool ambayo inapatikana katika mahali hapa.
It's your boy Nelly Music.
Tutaanza kutengeneza kama kawaida document type yetu.
Basi Yusufu akatwaa wake watoto, Manase na Efraimu ndio wake watoto, na kufunga safari kwenda kwake Yakobo baba yake Yusufu, jina lake Yakobo.
Kwa tutakuja katika files, utakuja uta click new, na katika siku ya leo ningependa tuchague document type ya A4, karatasi ya A4 inapatikana katika hii section ya international paper.
Basi walipofika kwake baba yake, Yakobo akaanza toa baraka zake, akamwambia Yusufu atauongeza uzao wake na watazirithi baraka zake.
Utachagua hapo, umeona itatokea A4 by default, lakini kuna karatasi nyingine pia tutaita hii kwamba ni project yetu au tuite tutorial ya pili. Kwa baada hapo uta click OK, kisha itafunguka. Ningependa tuanze na shape tools.
Kisha wakasogezwa mbele wale watoto, Efraimu kulia na Manase kushoto.
Katika shape tools kuna shapes aina mbalimbali. Kuna rectangle, kuna rounded rectangle, kuna ellipse, ambayo katika ellipse pia tunaweza tukapata mduara.
Ndivyo walivyoamini kuwa kulia ndiyo kunakotoka baraka fresh, hivyo mtoto wa kwanza kulia, pili kushoto.
Kuna polygon yenyewe inawakilisha shape yoyote ambayo ina pembe zake, labda kama ni pembe nne au pembe tatu.
Basi hapo ndipo likaanza kasheshe pale Yakobo alipoanza kufanya yake, changanya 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 mikono yake, wa kushoto kulia, wa kulia kushoto, ndo maana yake.
Lakini pia kuna line tool na custom shape. Kwa tutaanza moja kwa moja na rectangle. Uta right click kwenye mouse yako, utakuja uta select rectangle, utakuja uta click na uta drag.
Naye Yusufu akamwambia baba yake, unamnyima Manase baraka na haki zake, ndiye mzaliwa wa kwanza, anastahili mkono kuume na wa kushoto awekewe Efraimu mdogo wake.
Kitatokea kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwa ajili ya wewe kuweka properties katika rectangle. Kitu cha kwanza itakuwa ni rangi ya kujaza humu ndani. Kwa hiyo itapatikana katika hapa. Either nitachagua either hichi cha kwanza hapa kinamaanisha nisiweke rangi yoyote.
Yakobo akajibu kwa utaratibu, akamwambia, ninajua nachokifanya, Manase tabarikiwa bila mdogo wake, atabarikiwa zaidi yake.
Hichi cha pili kinamaanisha nitaweka rangi moja, na hichi cha tatu kinamaanisha nitaweka rangi kutoka rangi fulani mpaka rangi fulani kama unavyoona ilivyotokea hapo. Lakini hichi cha nne hapa inamaanisha kwamba nitaweka pattern fulani, labda nitaweka pattern hii hapa au pattern hii hapa au pattern hii hapa, kutokana na mapenzi yako ambayo utachagua.
Changanya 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 mikono. Basi Yakobo akachanganya mikono, changanya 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 mikono.
So tutaweka rangi, na rangi sasa ukachagua either hapa au ukaja huku kwenye color picker.
Basi Yakobo akachanganya mikono, changanya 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 mikono. Basi Yakobo akachanganya mikono, changanya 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 mikono.
Kwa hiyo tukija kwenye color picker tutachagua rangi ambayo itatupendeza sisi. So ni matumaini yangu wote mtapendezwa na blue.
Hivyo Yakobo akachanganya mikono.
Tutachora rectangle nyingine ambayo hapa sasa tutafanya kwa gradient.
Yawezekana unajiona wewe wa nyuma, unajidhania hustahili kwa sababu labda umefeli,
Kwa hiyo utakuja, kwa sababu tusha select rectangle yetu, hamna haja kuselect mara ya pili. And hii hapa tumesema tunataka tuweke gradient. Kumbuka ukishachora tu kitatokea kidude cha properties, na in case hakijatokea kwako, njoo katika Windows hapa juu, afu utakuja katika properties, alafu kitatokea.
inaonekana unajiona wewe wa pili, vitu vya kwanza haustahili, eti kisa maisha umefeli.
Sawa. Kwa hiyo ukishakuja hapo utakuja kwenye hii rangi hapa, select fill type, afu utachagua gradient.
Lakini jua kuwa Bwana yu makini, maisha yako ameandika kiganjani.
Tumesema cha pili tutaweka gradient. Kwa tutachagua, ukisha select gradient inakupa kuna options nyingi.
Yeye ajua maisha yako yana shida gani, wala hakuna wa kumtoa kwenye hii fani.
Kuna gradient ambayo inaanzia rangi moja kwenda rangi nyingine, lakini kuna gradient ambayo inaanzia rangi moja lakini inaishia kwenye hamna rangi, yani inaishia kama empty space ambayo niyo inayofuata.
Yeye ndiye Bwana, Bwana wa wapole, tena ainua inua vinyonge, atakustahilisha usivyostahili, na wala hakuna wa uamuzi kubadili.
Na nyingine nyingi, kuna hizi zina rangi tatu, lakini kwa yoyote ambayo utachagua kuna uwezekano wa kuongezea rangi kwa huko ndani.
Yawezekana unaonekana mudogo, nazo ndoto zako wanaziita utoto.
Kwa namba tuende na hii hapa ambayo ina rangi mbili. Kwa hiyo utaiselect, uta click, kisha click utakuja ili tuweze kubadilisha rangi, utakuja katika hii sehemu hapa katikati.
Usikate tamaa, we subiri kidogo, subiri Mungu akuchanganyie mikono.
Ukiklik tu itakufungulia panel nyingine, na katika hii panel ndipo utakapoweza kuedit rangi zetu.
Wewe ni dada unatafuta mume wako, na vijana wanakupita kama gogo, ila tambua ya kwamba kwa Yesu we murembo.
Kwa hiyo utachagua labda rangi ya kwanza itafanana na blue. Kwa hiyo uta select hii point huku color stop, utakuja hapa kubadilisha color, uta pick labda blue, labda iwe haijakolea sana
Subiri Bwana akuchanganyie mikono. Kuna mtoto umechoka kusema wako, bagi zake zimekuwa ni kero yako.
kwa hapo labda. Alafu pia utakuja katika color stop nyingine ambayo ni ile ya kule juu,
Utashangazwa akija kuwa pasta wako. Subiri kidogo, Mungu achanganye mikono.
utachagua rangi pia, and tumesema tunataka tuendane na blue blue kidogo.
Unajiona kwamba wewe huna cha kwako, umefeli maisha wala huna kisomo.
So hii tutanamba tuikoleze kidogo ili tuweze kupata really maana gradient ni nini.
Usichoke, tafuta wewe, fanya ya kwako.
Kwa gradient inatoka rangi moja inaenda nyingine. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kuna uwezekano wa kuongeza rangi huku katikati.
Subiri Mungu akuchanganyie mikono. Wewe mwenyewe huzipendi tabia zako ulizorithi kutoka kwa rafiki zako.
Kwa hiyo nikiklik hapa nita add stop color stop nyingine ambayo naweza nikaset labda hii rangi iwe ni rangi labda ya umeona kama hivyo.
Utaamini akiyashika maisha yako.
Kwa hiyo kutokana na uhitaji wako katika siku hiyo, basi unaweza ukaitumia kama hivyo.
Subiri Mungu akuchanganyie mikono. Changanya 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 mikono.
Ila kwa sasa naomba tuifute. Ukitaka kuifuta utaiclick afu utaidelete, itapotea.
Subiri Mungu akuchanganyie mikono.
Kwa tutaendelea kitu kingine, na this time tunataka tuweke pattern chako hapo, uta click, utakuja kwenye pattern size.
Changanya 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 mikono. Subiri Mungu akuchanganyie mikono.
Kwa uta click pattern na utachagua pattern ambayo unataka ambayo itakupendeza.
Changanya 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 mikono. Subiri Mungu akuchanganyie mikono.
Basi baada hapo Kitu kingine ambacho tunaweza tukakipata kutoka hapa ni kwa hizi rectangle zote tunaweza tukaziongezea mstari kwa nje huku. Tunakwenda kujaribu hicho, tuchore rectangle nyingine tena. Tutachora rectangle nyingine, na hii rectangle naweza nikaiwekea, nitatoa hii fill niliyoweka hapo, fill type kama tulivyoelezana kutoka huko nyuma. Alafu kwa hii hapa tutaongezea upana wa hii mistari ambayo inaizunguka hii rectangle. Kwa hiyo tutakuja tutaongeza, ukienter tu itatokea hapo kwamba imeongezeka. Labda tutabadilisha pia, tutaweka rangi yetu ambayo tumeichagua toka mwanzo, lakini pia naweza nikachagua aina ya mstari ambao utatokea katika hiyo sehemu. Lakini pia kuna shape inaitwa rounded rectangle, na hii hapa naweza tu nikaongezea hizi dimensions huko, lakini kabla hapo naomba nirudishie hapa kwa mstari wa kawaida, and nitakuja nitaongeza dimension hapa ya radius katika kila kona ya rectangle, na hii radius inapimwa kutoka katikati.
Mikono. Changanya, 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 mikono. Your boy Nelly Music.
Na nikiongeza hapa, kwa sababu hichi kiko kimewashwa, basi kina link hizi dimensions zote kwa pamoja, na kwa sababu hiyo nikiongeza hapa nikabonyeza enter, basi dimensions zitahamia kote. Lakini kama nataka radius tofauti tofauti, labda huku nataka 0, sehemu nyingine nataka labda 15, basi nitakitoa hichi hapa, nitaweka hivyo ninavyotaka, labda na hapa tena 0 na hapa 15, tegemeana na mahitaji yako utakayohitaji. Namba tuweke 45 kwa ajili ya kuonekana tunachokifanya ni nini. Na ukihitaji kuiona hii rectangle vizuri, basi tutafunga hii panel yetu hapa, afu utabonyeza move tool yako, basi utaweza kuona tulichokuwa tunakifanya ni nini. Na tujaribu kuzoom ili uone vizuri, rectangle yako itakuwa inatokea kama hivyo. Kwa hiyo bila shaka tutakuwa tumesha cover pia na rounded rectangle. Kwa hiyo shape ambayo inafuata ni ellipse, na ellipse kumbuka tulisema kwamba tunaweza tukatengeneza circle pia kwa kutokea hapa. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza ellipse au oval shape au duara kama la yai, uta click tu, uta drag kwa kawaida na utapata hilo umbo lako. Lakini kama utahitaji kupata circle, basi uta click shift, uta click hapo ndo uta drag. Baada hapo properties ni zile zile, unaweza ukachagua color ya kufill, ukafill rangi, ukachagua rangi ya kufill, labda nitachagua hii hapa hivyo, utachagua vyote ambavyo kwa kutokana na tulivyoelekezana. Katika shape pia kuna polygon. Polygon hii hapa naweza nikachagua nataka pande ngapi katika ili umbo langu ambalo nataka kutengeneza. Kwa hiyo utakuja uta right click, ukija tu katika polygon pap, itakuja na size zake huku tatu. Umeona? Au wewe inawezekana ni 6 au 7, lakini pia kama nitahitaji kuongeza size labda ziwe 5, nitabadilisha hapo. Nikishaweka 5 una enter. Ukisha enter unakuja unachora polygon yako, itatokea hapo na 5. Ukihitaji kubadilisha direction yake waweza ukaachia shift, hii haihitaji shift, utaizungusha tu kama hivi. Kama unahitaji labda ikae hivi au ikae hivi kidogo au hivi, utakuwa tu unaizungusha ukiwa umeclick. And baada hapo tutamalizia shape ya mwisho ambayo shape yetu ni line. Nita click, nitavuta mpaka upande mwingine. Nikihitaji nyoke nitashikilia shift. Ukishikilia shift unaona inanyoka, ukiachia inapinda. Kwa kama unahitaji mstari ambao umenyoka utashikilia shift afu ndo utaachia. Kumbuka usisahau kuachia click yako, right, left click yako kabla hujaachia shift. Kwa hiyo shift ndo button yako ya mwisho kuachia. Otherwise ukisahau ukaachia shift kabla ya kuachia left click yako, basi utapata mstari ambao hujanyoka. Kwa mfano tulichora mstari kwa kushikilia shift, alafu tukasema tuachie shift kabla ya kuachia click, mstari utakaotokea ni huu hapa. Kwa hiyo kumbuka shift ni key yako ya mwisho ya kuachia. Basi katika shapes na tutakuwa tushamaliza. Leo naomba tuelekee katika pen tool. Katika pen tool pia kuna tools nyingine nyingi, lakini naomba kwa siku ya leo discuss kuhusu pen tool. Basi naomba tufungue au naomba tu clear hapa. Kwa hiyo utafanya hichi kitu una click tu hivi afu una drag mpaka chini.
Hivyo. Kwa kama nataka nizifute hizi kwenda juu, nita click hapo afu nita drag kwenda juu. Kwa tunajifunza vitu vichache along the way, tutakuja kuvitumia tunavyozidi kwenda. So pen tool hii hapa ukiclick inaweza ikachora shape nyingi ambazo tumetoka kuzidiscuss sasa hivi. Inaweza ikachora pembe tano, inaweza ikachora mduara, inaweza ikachora mstari yote, lakini ina techniques zake na tricks zake chache. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kabisa, tutachora mstari wa kawaida ambao umenyoka. Kama kawaida kule tulikuwa tuna click tuna drag, lakini huku pen tool yenyewe inachora kwa point. Kwa hiyo nitaweka point ya kwanza, afu kumbuka kule tulikuwa tunataka kuchora mstari ulionyoka. Kule tulikuwa tukitaka kuchora mstari ulionyoka, tutabonyeza shift afu tuta click. Na huku ni hivyo hivyo, ukiachia shift mstari wako utapinda. Kwa mfano, je, undo hapa, control alternative na Z. Tukiachia shift mstari wetu utakuja huku chini, lakini tukishikilia shift unakuja huku juu. Kwa hiyo mstari wa kawaida ndio huko kama hivyo. Lakini pia nikitaka kuchora pembe nne, hata ukatengeneza layer mpya ili tuendelee kufanya kitu kingine, afu utakuja tena katika pen tool, utaendelea point ya kwanza kama kawaida, tutakuja tutatengeneza point ya mbili. Kumbuka shikilia shift ili kupata mstari ulionyoka. Ukishashikilia shift utaendelea hivyo hivyo tena, shift umeshikilia, utaendelea hivyo hivyo tena, shift umeshikilia, na utamalizia rectangle yako ukiwa umeshikilia shift. Na pia huku ni kama kule, ukishamaliza hapa kuna properties zake huku, lakini nilikuwa nimeselect pen tool. Kwa mfano nikiclick move tool hizo rangi zinaondoka, lakini nikiwa katika pen tool naweza nikaiwekea rangi. Kwa hiyo nitaongezea labda stroke ambao ndio upana wa mstari. Kumbuka tunaongeza, afu nabonyeza enter, unaona unaongezeka. Lakini pia rangi za pia nikaongeza, nikachagua solid color. Solid color nikiweka itakubali kwa kama hiyo. So tutaenda na step yetu ya mwisho, lakini kabla ya yote ningependa ujue kitu kuhusu curves. Na curve tutachora hivi, na select point ya kwanza. Ukiwa na select point ya pili hauachii left click yako, ukiclick una drag. Ukidrag ndipo itakapotokea curve. Ukidrag juu itatokea curve juu, nikishusha chini itatokea chini. Naomba tujaribu kuchora circle moja kwa moja. Kwa baada hapa inabidi tukatishe hii curve ili isikusumbue. Kwa mfano tukiendelea hapa na mstari mwingine, kila ukichora curve italeta shida kidogo. Kwa mfano angalia, unaona curve kama inakuwa imezidi sana. Kwa hiyo kuondoa hili tatizo tuta undo hapa, alafu utabonyeza alt kwenye keyboard yako, alafu uta click hapo. Ukiclick umeona kuna kitu kimeondoka, ni kwa ajili ya curve ile upande wa pili. Lakini pia nitaendelea vile vile, nita click tena hapa kama tulivyofanya kule juu, nita click na nita drag. Nikidrag na inaendelea kutokea curve kama unavyoona. Nitabonyeza alternative, nitatoa tena, nitakuja nita click, nita drag, nitabonyeza alternative, nitatoa, afu nitakuja nitamalizia hapa. Kama unaona kuna tofauti kidogo inatokea kwenye, kunakuwa kama kuna kiduara kwenye kasa yetu, basi kikitokea kiduara inamaanisha ndo unakamilisha mzunguko wako ambao ulikuwa unafanya. Kwa hiyo ukiklik hapa itakumalizia mzunguko, lakini kama unataka bado itokee duara vile vile tena itokee na curve, basi uta click na uta drag pia tena, uta click na uta drag hivyo, kwa unakuwa umechora kwa mwisho. Kwa hiyo circle inachora hivi, lakini pia ukitaka kuchora ile rectangle nyingine yenye curve utatumia tekniki hii. Basi nizidi kukukaribisha tena katika tutorial inayofuata, na hii itakuwa inahusiana na gradient, na baada ya hapo tutakuja kutengeneza logo ya Vodacom. Kwa karibu sana, hongera kwa ajili ya tutorial yako ya pili na project yako ya pili. Basi usisahau kusubscribe katika channel yetu na kulike video hii hapa, lakini pia kushare link na ndugu yako na rafiki yako. Karibu sana.